Mkuu wa wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, Paulette Kamando Mgema, amewataka wahitimu wa kidato cha nne nchini kujiepusha na matendo yatakayozima ndoto zao katika maisha na kuitaka jamii kuwa mstari wa mbele kuwalinda wanafunzi hao pindi watapokuwa nyumbani wakisubiri matokeo ya mtihani. Mgema ameyasema hayo kwenye mahafali ya kidato cha nne katika shule ya sekondari Mkombozi wakati akizungumza na wazazi pamoja na wanafunzi wa kidato cha nne wanaotarajia kufanya mitihani yao ya mwisho hivi karibuni.
Vijana, tamaliza mitihani, mtaondoka, mtaenda mtaani. Yako mambo yasiyofaa, jitengeni nayo. Mambo hayo ni kama vile ndoa za mapema. Mabinti wakishafikia kiwango hicho, kila mtu anamtamani, kila kijana anamtamani. Sasa vijana wakiwafuata, waambieni niache nisome, si ndio? Bado sijamaliza. Msiwaozeshe mabinti wenu, safari ya elimu bado inaendelea. Msiwaozeshe vijana wenu wa kiume, watapata wake zao baadaye. Waacheni kwanza wasome. Lakini vijana wangu wote, epukeni uasherati, ngono uzembe. Ukimwi bado upo, unaendelea kuua na dawa haijapatikana. Yako madawa ya kulevya ya viwandani na yale ambayo sisi wenyewe tunayalima. Vijana, epukeni matumizi ya bangi. Bangi ni madawa ya kulevya, inaharibu ubongo, hatimaye itatuharibia kesho yetu. Kwa hiyo tujihadhari, sisi wanajamii tuwe walinzi wazuri wa watoto wetu, waweze kujiandaa vizuri, kwa sababu ni mwaka kesho tu watakwenda kidato cha tano, wengine wataenda kwenye vyuo.
Tunapaswa tukija nyumbani tukaheshimu wazazi, tukaheshimu wazazi kama ambavyo tuliwaheshimu walimu na walezi mkiwa hapa shuleni. Lakini pia mkaziishi sheria za nchi. Hilo ni jambo la msingi sana. Mkiwa hapa shuleni mlikuwa mnaishi kwa kufuata sheria za shule, lakini kule mnakoenda mnaenda kukutana na sheria za nchi, hivyo ni busara kuzizingatia ipasavyo. Pia niwaombe mkaishi kulingana na maadili na hekima, busara mlizofundishwa mkiwa hapa shuleni. Sio tu, mnapaswa pia kwenda kuwasaidia wazazi kazi, mkafanye shughuli mbalimbali mtakazoambiwa na wazazi, ili wazazi hao wawe na moyo wa kuweza kuandalia nyinyi kwenda hatua mnayo hiyo inayo. Na mwisho kabisa, mnavyoenda nyumbani msisahau kumcha Mungu.
Nikiripoti kutoka shule ya sekondari Mkombozi iliyopo wilayani Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo, Ruvuma TV.